Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud ameeleza hayo katika kijiji hicho alipofika kuwafariji wananchi kutokana na tatizo hilo ambalo limedumu kwa muda wa siku 10 sasa na bado halijapatiwa ufumbuzi. Amesema serikali imeshtushwa na suala hilo ambalo linaathiri wananchi hao na kurejesha nyuma juhudi zao za kujiletea maendeleo, hasa katika kipindi hichi cha kujishughulisha na kilimo cha mpunga kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Wakati Mheshimiwa Mohamed Aboud akiwa katika eneo hilo, moto huo umetokea mara tatu, huku wanakijiji hao wakashirikiana kuuzima.
Tumekuja kuona hali halisi kwa niaba ya serikali, lakini baada ya kuiona hali hii tumepata tena mawazo ya zaidi. Tutakaa tena serikalini tuone tunafanya nini kwa hili jambo, lakini kwa kuanzia tumekuja na msaada mdogo, Mheshimiwa Sheha. Tumekuja msaada wa magodoro kwa kila kaya iliyounguliwa, itabidi ipate magodoro mawili mawili.
Akizungumza katika hafla hiyo, afisa operesheni wa mamlaka ya kukabiliana na maafa Zanzibar ndugu Makame Khatibu amesema mamlaka ya kukabiliana na maafa haitakuwa nyuma katika kuona wananchi hao wanapatiwa msaada wa kujikimu katika kipindi hiki.
Lakini kamisheni tumeona kwamba ipo haja ya kutoa msaada wa awali kuwasaidia ili angalau kuweza kurejesha hali kutokana na janga hili lililotokea katika eneo hili. Kwa hiyo hilo kwa ujumla, Mheshimiwa, ndilo tulilofikia kwa hatua za awali.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Mohamed Aboud ametoa siku 3 kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi juu ya tatizo la maji yaliyotiwa mafuta machafu katika maeneo ya Bububu Kijichi ili kuwachukulia hatua zinazostahiki wahusika wa tukio hilo.
Na tumeshaagiza jeshi la polisi, tunaitaka taarifa hii Jumatatu iwe imefika mezani kwetu, wakituletea wahusika nani na chanzo ni nini, ili hatua zinazofaa zichukuliwe. Hatovumiliwa yote, hata kama polisi watachelewesha kutupa taarifa yetu, naye tutamshughulikia. Hapa hatumwachie yote, ikiwa zawa tutamshughulikia, na wahusika watakaohusika wote tutawashughulikia. Na wahakikishieni wananchi, tutafanya kila linalowezekana tuhakikishe jambo kama hili lisiweze kutokea tena.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo, ZBC.